Ndugu zetu wa usalama barabarani, Traffic, wako pale wanafanya kazi kubwa sana, lakini magari ya serikali na viongozi wa serikali ni kama wanaowafanya traffic waishiwe pawa barabarani
Traffic. Kabisa.
kwa sababu ni gari ya waziri inapita, ni gari ya katibu mkuu
Yeah.
ambayo hata akisimamisha haiwezi ikawa kitu chochote. Kwa hiyo nafikiri kunatakiwa ni kuna madereva, kuna viongozi wa serikali, kuna maofisa wa usalama barabarani ambao hawa wote pamoja kwa kushirikiana tunaweza tukapiga hatua kubwa, kwa sababu unaweza ukamlaumu askari wa usalama barabarani kwa kutosimamia sheria.
Kweli. Viongozi. Usalama barabarani, yeah. Yeah.
Yuko pale ili ku reinforce hizo sheria ambazo zimetungwa za usalama barabarani, lakini aliyoko ndani ya gari ni mtu ambaye akishusha kioo, afisa wa usalama barabarani anapiga saluti. Unanielewa?
Yeah.
Huyu dereva, kwa sababu unahitaji kuwa kiongozi wa serikali kujua kama dereva wako kachoka, kama dereva wako kalewa, unanielewa?
Yeah.
Kama dereva wako ana overspeed. Hata sisi washikaji tu mnaweza mkawa na safari,
Yeah.
kuna muda mnakaa unasema, sikiliza, wewe huwezi kutuendesha huku tunakokwenda, huyu aliyelala na kupumzika ndio atakayetuendesha.
Oya, hebu kaa pembeni. Yeah.
Huyu asiyekunywa pombe na vilevi vingine, huyu ndio anaweza kutuendesha. Unanielewa?
Yeah.
Kwa swala la usalama barabarani, yes, madereva ndio wenye dhamana ya kuendesha chombo. Wewe kiongozi, wewe ndio unapaswa kuwa mtu wa kwanza kumkemea pia huyu dereva ambaye uko naye pale.
Dereva.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.